Habari ya saizi waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kupigana tena nyumbani. Napenda kuwashukuru Mo Green kwa kuleta pambano kubwa kabisa Morogoro, kwa sababu kutakuwa na buti kali sana siku hiyo, nikiwemo mimi ambaye nitapigana na mpenzi wangu ambaye anaitwa Damiani ambaye anatokea Argentina, na pia atapigana na blaza yangu Dullah Mbabe ambaye atapigana na bondia mmoja mkali sana ambaye aitwa Mbia Kangu. Shona so ndizi hiyo Mbia Kangu. Kwa hiyo yani itakuwa shosho, na pia itakuwa na pambano lingine kali zaidi ya kwa bro wangu Saidi Mbelwa pamoja na bro wangu Kalima Ndonga. Kwa hiyo wana Morogoro, wa Tanzania kwa ujumla, mnaotupenda ndugu zetu, karibuni siku hiyo. Mimi naamini tutapa burudani ya kutosha zaidi. Naamini Mo Green hawana kazi mbovu. Yaani kama unavyoona ukifika Morogoro sasa hivi kila sehemu mabango yameenezwa hatari. Yaani ukiangalia sasa hivi ndio kwanza mwezi wa 10. Kwa hiyo naamini mpaka itapofika mwezi wa 11 basi mambo yatakuwa yameiva vizuri, na sisi tujiandaa vizuri ili tuwape burudani, na naamini burudani mtaipata. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile nawapongeza waandishi wa habari. Bila ya nyinyi hatutofika mbali, kwa sababu nyinyi ndio mnaotangaza mchezo wetu wa ngumi na nyinyi ndio mnaipa jamii taarifa kwamba kuna kitu gani. Na vile vile tunapenda kuwashukuru hao Mo Green. Ujio wa Mo Green umekuja kuleta mabadiliko mkoa wa Morogoro, hususan kama pembejeo. Morogoro ndio ghala la chakula, lakini wakasema tutafanya nini Mo Green? Baada ya kuleta pembejeo, wanasema sasa tunaletea boxing ndani ya mkoa wa Morogoro. Wameamua kudhamini pambano la ngumi, kuliandaa vizuri na imani litakuwa vizuri. Maandalizi ya kijana wetu sio mabaya sana, maandalizi ni mazuri. Hivi sasa tupo katika programu zetu za awali, tutapofika pale panapotakiwa, na imani sisi kazi yetu huwa haiharibiki. Na vile vile napenda kuwashukuru sana Azam, sapoti zao zinakuwa kubwa sana, na nyinyi wote waandishi wa habari, kuna ITV, wote waandishi wa habari mliokuwa hapa, sapoti zenu ni nzuri sana. Na vile vile tunapenda kuwashukuru wale viongozi wetu wa mkoa wa Morogoro, hususan mkuu wa mkoa yuko tayari kutusapoti, Mheshimiwa mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood King, yeye ndio kipenzi na yeye ndio mlezi wa timu Kiduku, na imani hapo alipo anajua sasa kazi imeanza na kazi yetu haiharibiki. Ile kazi ya Mtwara sasa inakuja Morogoro, na imani Muargentina hatoki. Mtu yoyote mgeni anaokuja Tanzania lazima apigwe. Na imani hata mwanangu Dula hapa Mbeya Kangu ajiandae, atakutana sio na ngumi, anakutana na mashuti. Hata raundi ya 3 au ya 4 sijui kama atamaliza. Japo Mbeya Kangu historia yake naijua, ni bondia bora, bondia mzuri, ana nguvu, ana akili, lakini kwa Dullah Mbabe namwamini sana, ni kifaa. Kwanza ni mvumilivu wa ngumi, anajua kuivumilia ngumi na anajua kurusha ngumi, na imani siku hiyo Morogoro atapata burudani. Vile vile kuna Saidi Mbelwa mwanangu, moto wa gesi, huyu ni mwanangu, huyu katoka Mvuha, mimi Magogoni, wote ni wale wale. Tunasema sasa watu Wazalamu wanasema dingoka hingo dibwela hingo, ina maana limetoka kitu kinarudi kitu. Na sisi tunaambia kwamba Morogoro sasa kaeni tayari, Mo Green imekuja kuwaleteni burudani nzuri sana na hali ya juu, na maandalizi ya mabondia iko sawa. Twaha Kiduku ametoka kucheza Mtwara, amechukua mikanda hii miwili, kwa wakati mmoja katetea, mmoja kachukua mpya, na imani na huo WBF ni wa kwetu, huyo Muargentina atupe tu kabisa, akubali kupigwa. Na sisi tunashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na vile nashukuru Mo Green kwa kutuletea hii pambano na kutuletea mkanda wa WBF pale mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11. Itakuwa kazi nzuri sana. Kidile mwali kivika. Asanteni sana.
Habari ya saizi waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kupigana tena nyumbani. Napenda kuwashukuru Mo Green kwa kuleta pambano kubwa kabisa Morogoro, kwa sababu kutakuwa na buti kali sana siku hiyo, nikiwemo mimi ambaye nitapigana na mpenzi wangu ambaye anaitwa Damiani ambaye anatokea Argentina, na pia atapigana na blaza yangu Dullah Mbabe ambaye atapigana na bondia mmoja mkali sana ambaye aitwa Mbia Kangu. Shona so ndizi hiyo Mbia Kangu. Kwa hiyo yani itakuwa shosho, na pia Itakuwa na pambano lingine kali zaidi ya kwa bro wangu Saidi Mbelwa pamoja na bro wangu Kalima Ndonga. Kwa hiyo wana Morogoro, wa Tanzania kiujumla, mnaotupenda ndugu zetu, karibuni siku hiyo. Mimi naamini tutapa burudani ya kutosha zaidi. Naamini Mo Green hawana kazi mbovu. Yaani kama unavyoona ukifika Morogoro sasa hivi kila sehemu mabango yameenezwa hatari. Yaani ukiangalia sasa hivi ndio kwanza mwezi wa 10. Kwa hiyo naamini mpaka itapofika mwezi wa 11 basi mambo yatakuwa yameiva vizuri, na sisi tujiandaa vizuri ili tuwape burudani, na naamini burudani mtaipata. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is a power.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile nawapongeza waandishi wa habari. Bila ya nyinyi hatutofika mbali, kwa sababu nyinyi ndio mnaotangaza mchezo wetu wa ngumi na nyinyi ndio mnaipa jamii taarifa kwamba kuna kitu gani. Na vile vile tunapenda kuwashukuru hao Mo Green. Ujio wa Mo Green umekuja kuleta mabadiliko mkoa wa Morogoro, hususan kama pembejeo. Morogoro ndio ghala la chakula, lakini wakasema tutafanya nini Mo Green? Baada ya kuleta pembejeo, wanasema sasa tunaletea boxing ndani ya mkoa wa Morogoro. Wameamua kudhamini pambano la ngumi, kuliandaa vizuri na imani litakuwa vizuri. Maandalizi ya kijana wetu sio mabaya sana, maandalizi ni mazuri. Hivi sasa tupo katika programu zetu za awali, tutapofika pale panapotakiwa, na imani sisi kazi yetu huwa haiharibiki. Na vile vile napenda kuwashukuru sana Azam, sapoti zao zinakuwa kubwa sana, na nyinyi wote waandishi wa habari, kuna ITV, wote waandishi wa habari mliokuwa hapa, sapoti zenu ni nzuri sana. Na vile vile tunapenda kuwashukuru wale viongozi wetu wa mkoa wa Morogoro, hususan mkuu wa mkoa yuko tayari kutusapoti, Mheshimiwa mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood King, yeye ndio kipenzi na yeye ndio mlezi wa timu Kiduku, na imani hapo alipo anajua sasa kazi imeanza na kazi yetu haiharibiki. Ile kazi ya Mtwara sasa inakuja Morogoro, na imani mu Argentina hatoki. Mtu yote mgeni anaokuja Tanzania lazima apigwe. Na imani hata mwanangu Dula hapa Mbeya Kangu ajiandae, atakutana sio na ngumi, anakutana na mashuti. Hata raundi ya 3 au ya 4 sijui kama atamaliza. Japo Mbeya Kangu historia yake naijua, ni bondia bora, bondia mzuri, ana nguvu, ana akili, lakini kwa Dullah Mbabe namwamini sana, ni kifaa. Kwanza ni mvumilivu wa ngumi, anajua kuivumilia ngumi na anajua kurusha ngumi, na imani siku hiyo Morogoro atapata burudani. Vile vile kuna Saidi Mbelwa mwanangu, moto wa gesi, huyu ni mwanangu, huyu katoka Mvuha, mimi Magogoni, wote ni wale wale. Tunasema sasa watu Wazalamu wanasema dingoka hingo dibwela hingo, ina maana limetoka kitu kinarudi kitu. Na sisi tunaambia kwamba Morogoro sasa kaeni tayari, Mo Green imekuja kuwaleteeni burudani nzuri sana na hali ya juu, na maandalizi ya mabondia iko sawa. Twaha Kiduku ametoka kucheza Mtwara, amechukua mikanda hii miwili.